Khalid Mtumbuka, umeisoma posti ya Feisal mtandaoni. Hebu tuambie alichomaanisha Feisal na kwanza alichoposti yuko sahihi pia?
Yes, kwenye kipengele alichokiposti yuko sahihi sana, kutokana na kwamba kila mmoja sasa hivi ilikufikia ni kutafuta maslahi ya upande wake, yani kutafuta kile kipengele ambacho kinampa uhalali wa yeye kuendelea kushikilia kile anachokiamini. Na ukiangalia Feisal pia ameshikilia kwenye sehemu ambako yeye anaamini kwamba inaweza ikamfanikisha kufanikisha jambo lake lifanikiwe. Ukiangalia ibara aliyozungumza ni ibara ya 17 na inazungumza kama alivyosema. Lakini pia ukiangalia sasa hivi kwa upande wa Simon Patrick naye pia ametafuta engo ya kuweza kuizungumza kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike. Ni kutokana tu na kwamba yeye Young Africans inashikilia ibara ya 13 ili kuweza kutengeneza uhalali wa kile ambacho kimefanyika. Lakini kwa upande wa Feisal Salum, pamoja na uhalali ama pamoja na ukweli wa hicho kiibara ambayo ameizungumza isitumike kwenye matumizi. FIFA hawajaweka vile ku-encourage vitu vifanyike, yani kwamba wachezaji wavunje mikataba. Hawaja encourage vile ili ifanyike tofauti, ila waliweka kile kipengele kudiscourage kuvunja mikataba kwa wachezaji bila kufuata utaratibu, na ndio maana kwenye ibara ya 13 ya FIFA kuhusiana na regulations of status and transfer of players, kwamba regulations za hadhi na uhamisho kwa wachezaji za FIFA zinazungumza kwenye ibara ya 13. Kitu cha kwanza kabisa ni respect of contract, kuheshimu mkataba. Kwenye kuheshimu mkataba ndo kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kifanyike, na ndio maana Young Africans inahitaji, inashikilia kile kipengele kwa sababu Feisal alivunja mkataba bila ya kuwahusisha, kwa maana ya kwamba hakukuwa na makubaliano ya pande zote mbili. Kwa hivyo kile kwenye engo ya Feisal kuwa sahihi kukishikilia kile kipengele ili alipwe fidia, yuko sahihi, lakini kwenye engo ya matumizi ya kile kipengele baada ya yeye kuanza kuvunja mkataba baada ya kutokuwa na sababu za msingi kwenye kuvunja ule mkataba wake, matumizi ya kile kipengele ndo sehemu ambayo inasimama kwamba sio sahihi, kwa maana ya ame misuse kile kipengele cha hiyo ibara ya 17 kuhusiana na hivyo. Lakini kwenye engo moja ya kwamba kwenye uhalali yuko sahihi, lakini kwenye engo ya matumizi ili kuhalalisha kile alichokuwa amekifanya hayuko sahihi. Kitu gani kinachotakiwa kufanyike? Upande wa Feisal uko sahihi, upande wa Young Africans uko sahihi kwenye namna wanavyovikoti vile vipengele. Lakini nimesema kwa upande wa Feisal hayuko sahihi tu kwenye matumizi ya ile sakata linavyokwenda. Sasa sehemu pekee ambayo ilitakiwa ituletee majibu ya moja kwa moja ni sehemu ya kamati ya sheria, katiba na hadhi za wachezaji.
Na Feisal anashikilia kwamba anatakiwa achukuliwe hatua, hukumu, apewe hukumu, na hukumu yenyewe ni kulipa fidia kwa sababu ya maamuzi aliyofanya ya kuvunja mkataba. Jana ulisema kwamba yuko sahihi pia, kamati kwa nini haimpi hukumu? Lakini ni sahihi kudai hukumu kwenye kamati?
Kudai hukumu, yani yeye kwa sababu kipengele kipo ili kitekelezwe, yuko sahihi kwenye kudai nini kifanyike kwa sababu hakikufanyika. Kwa upande wa kamati tangu mara ya kwanza wakati kesi inaibuliwa, ndo maamuzi ambayo yalitakiwa yachukuliwe. Yaani tangu mara ya kwanza kabisa kabla hatujafika huku, kwa sababu huku ni mbali sana. Kwenye mwanzo wakati sakata linaanzia, ndo kamati ilitakiwa ikifanye hiki ambacho Feisal anakizungumza sasa hivi, wasimamizi wake wanachokishikilia kwenye ile ibara. Lakini yeye sasa hivi yani yuko kwenye kuidai hiyo hukumu katika mlengo wa kuhalalisha kile alichokuwa amekifanya kutokana na kumisuse hiyo ibara ya 17, ndo mlengo ambao unamuondoa kwenye matumizi sahihi ya hiyo ibara, kwa sababu hiyo ibara haikuwekwa kwa ajili ya kuencourage wachezaji wafanye hivyo vitu, kwa maana ya kwamba kuvunja mikataba na kutoheshimu mikataba kati yao na klabu. Iliwekwa kwa ajili ya kudiscourage, kuwavunja moyo wachezaji wasijaribu hata mara moja kuweza kuvunja mikataba yao. Sasa kwenye mlengo mmoja, kwenye mlengo wa kudai fidia yuko sahihi kutokana na kile kipengele kilivyo, lakini kwenye matumizi ndo sehemu ambako Inatengeneza misuses ya hicho kipengele.
Huoni kama Yanga ndo wenye haki ya kumpa adhabu sasa Feisal baada ya kufanya hivi, kwa sababu bado ni mchezaji wao? Kamati bado haina haki ya kumpa ama kutoa hukumu kwa Feisal kwa sasa, kwa sababu maamuzi yake ilishayafanya, aende kwanza kwenye klabu, lakini Feisal hajaenda kwenye klabu.
Sasa hivi kilichofikia, yani kabla hatujafikia kwenye mlengo wa kupeana adhabu, mlengo wa kwanza ulikuwa ni kuangalia kesi ya msingi ilikuwaje, kwamba kesi ya msingi ilikuwaje. Alifanya jaribio la kuvunja mkataba. Kwenye kufanya jaribio la kuvunja mkataba kuna consequences zake, kwa sababu kamati ilijiridhisha hakuna sababu za msingi, kwa hiyo kuna consequences zake, matokeo ambayo yatatokea. Kwenye hayo matokeo ambayo yangetakiwa kutokea ni kwamba sio kumrejesha kule. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza, kwa mujibu wa FIFA, regulations za FIFA kuhusiana na status na transfer za wachezaji, bado Feisal hatakiwi kurejeshwa Young Africans. Hayo ndo maamuzi ambayo kamati ilikuwa imekosea. Sasa kwenye kamati ilichotakiwa kukifanya ni kumlipisha fidia kabla hata Feisal hajaiomba hiyo fidia.
Kamati ilitakiwa kufanyaje?
Kamati ilitakiwa kumlipisha fidia kutokana na
Na ikimlipisha fidia ndo mkataba unakuwa umevunjika.
hapana, yani mpaka sasa hivi, yani huo mkataba una mashaka wa kuwepo kati ya Feisal pamoja na Young Africans kwa sababu ya kile ambacho Feisal alijaribu kukifanya cha kununua mkataba wake akiamini kwamba amevunja.
Kwa nini? Lakini sasa ndo haujavunjika, maana yake mkataba upo valid.
Jaribio la kufanya, jaribio la kutenda ndo kitu kinachoangaliwa. Jaribio la kutenda. Sasa jaribio la kutenda lilikuwa ni kuvunja mkataba. Sasa kutokana na jaribio la kutenda kama ni kuvunja mkataba, basi tutakuja kupima kwenye sababu za msingi. Sasa sababu za msingi hazikuonekana, tunarudi kwenye sehemu ya sababu zisizokuwa za msingi. Yani kwenye sababu zisizokuwa za msingi ndio hizo ambazo Feisal alizifanya. Sasa kwenye sababu zisizokuwa za msingi kuna consequences zake. Hizo consequences ndio pamoja na kulipishana fidia.
Nini kifanyike sasa hivi kwa sakata lilipofikia?
Sakata lilikofikia mpaka hivi sasa ni kurejea kwenye kanuni zinavyozungumza na hizo kanuni zinavyozungumza sio kwa upande Young Africans, hapo haihusiki kabisa, ila yeye anafaidika kutokana na hiki kinachotokea, kwa sababu yeye anaendelea kushikilia tu pale kwamba ni mchezaji wangu na ukuvunja mkataba, njoo mezani tumalizane. Feisal akienda kule atapigwa nyundo nzito sana na Young Africans kutokana na kwamba alikuwa mwajiri akatoka, kwa sababu Young Africans mpaka sasa hivi inaamini ni mchezaji wake, kwa sababu kamati haikuamua chochote kwenye ile
Kwa nini kunakuwa na mashaka kwamba atapigwa nyundo nzito? Si aende tu.
kutokana na kwamba yeye alikuwa ni mwajiriwa wa Young Africans. Sasa atachukuliwa hatua kutokana na hatua za kinidhamu kutokana na kile ambacho alichokuwa amejaribu kukifanya.